Wako kwenye holi la harusi.
Mm.
Swali, hivi Yesu angeingia hapo angekuwa radhi nao?
Mm.
Sasa ndugu Moffat hapa akawa amemjibu, akamjibu kwa namna ifuatayo.
Mm.
Akasema hakika angekuwa radhi nazo. Taarabu ni staili ya nyimbo na mwanzilishi wa muziki ni Mungu mwenyewe.
Mm.
Hata hivyo hapo hakuna taarabu.
Mm.
Sisi Mungu kwetu ni rafiki, baba, kiongozi, mwenye kuogofya na sifa nyingi tu.
Mm. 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 Mm.
Ibada ni jambo la furaha wala sio mateso kama unavyofikiri.
Mm.
Ibada ni freestyle, yani ni mtindo huru. Umwambie nini Mungu ili apokee utukufu na sio vinginevyo.
Mm.
Kwa hiyo Yesu anapendezwa na moyo safi. Sasa kama unaona hakuna moyo safi kwa ibada hiyo, basi pole sana.
Mm.
Huyu ndugu akaja akajibu hapa, ibada katika Uislamu si mateso,
Ndio. Mm.
bali ni njia ya kumtumikia na kumkaribia Mwenyezi Mungu.
Mm.
Akawa amejibu hilo jibu la kwanza.
Mm.
Pili akawa ameongezea amesema, kila ibada ina maana ya kiroho, maadili na hata ya kiafya.
Mm. Mm. Mm.
Swala, kufunga, kutoa zaka na hija, vyote vina lengo la kulea nafsi, kuleta nidhamu na kuonyesha upendo na utiifu kwa Muumba.
Sawa.
Huyu ndugu alikuwa anajibu hili swali.
Ndio.
Kwanza aliuliza swali kutokana na video ile ya kongamano, akasema hapo hakuna ibada.
Ndio.
Kwanza kama mnaimba taarabu, Yesu angekuja muda huo katika ibada hiyo angekuwa radhi?
Okay.
Akamjibu. Kwa hiyo na akatoa hayo maelezo. Karibu Pastor, utuambie nini mtazamo wako katika hili na neno la Mungu linasemaje?
Okay. Kwanza nashukuru kwa jinsi ambavyo ameuliza swali lake, lakini ifahamike kwamba kwanza, kwa mujibu wa Biblia, sio dhambi kuimba, kwa sababu Bwana wetu Yesu Kristo alisema nimewapa kielelezo, na zaidi sana amesema katika Mathayo 11:28, jitieni nira yangu mjifunze kwangu.
Ndio. Amina. Ndio.
Kwa hiyo Yesu Kristo yeye anatueleza tujifunze kwake.
Amina.
Swali la kujiuliza, Yesu aliwahi kuimba? Jibu ni ndio. Yesu aliimba. Labda tuanzie katika Mathayo 26.
Unamaanisha Yesu aliimba katika ibada zake?
Yesu alikuwa na, yani Yesu ndio pastor, Yesu ndio mchungaji mwema.
Okay.
Alikuwa na washirika wake. Yani kama mimi leo mchungaji nilivyo na washirika.
Ndio.
Sasa alikuwa na washirika wake, yani wale wanafunzi 12 ndio washirika wake wale.
Okay.
Akaimba pamoja nao.
Wow. Ni andiko gani hilo Pastor?
Mathayo 26 mstari wa 26 mpaka mstari wa 30 inasoma.
Twende. Ndio.
Nao walipokuwa kila, Yesu alitoa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa, akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Lakini nawaambieni, sitakunywa kabisa tangu sasa uzao huu wa mzabibu, hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu. Angalia kwa makini mstari wa 30. Nao, manake nao wote, Yesu pamoja na wanafunzi wake, nao walipokwisha kuimba wakatoka nje kwenda mlima wa Mizeituni. Nao manake Yesu na wanafunzi wake wote waliimba. Kwa hiyo kama Yesu aliimba, na yeye amesema katika Mathayo 11:28, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, tunapaswa tujifunze kwake kuhusiana na habari ya kuimba. Kwa hiyo hakuna dhambi kwenye ishu ya kuimba. Na ni kweli Biblia pia vile vile imeeleza habari kama mtu ameguswa, kama ulivyomwambia wewe ni freestyle. Yani Roho Mtakatifu akiwa ameshuka mahali wakati watu wanaimba, na mara nyingi Roho huwa anashuka wakati watu wanaimba. Roho Mtakatifu akiwa ameshuka mahali, utaona wako watu watasukumwa, wengine watacheza, wengine watapiga magoti, kama ulivyozungumza habari ya freestyle.
Ndio.
Zaburi 150 mstari wa kwanza kuendelea. Haleluya, msifuni Bwana. Haleluya, msifuni Mungu katika patakatifu pake, msifuni katika anga la uweza wake, msifuni kwa matendo yake makuu, msifuni kwa kadiri ya wingi wa ukuu wake, msifuni kwa mvumo